Nawashukuru sana wachambuzi wa michezo, lakini kubwa kuliko yote nawashukuru sana wakosoaji wa michezo. Sisi kama wizara, yale yote mnayoyaona yawe ni mapungufu, tunayapokea na kuyafanyia kazi ili kuimprove timu zetu zifanye vizuri zaidi. Hatuwezi kukataa kwamba kuna mapungufu, yapo, na mnaposema mnatufumbua macho ili tuweze kuongeza nguvu. Ombi langu kwenu tu, mnapokosoa mkosoe kwa kujenga, si kwa kuwaumiza watoto wetu. Baada ya kusema hayo mengi, niwashukuru tena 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 waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wameona na wajana walikuwa wanashangilia kama vile nafasi zao za ubunge wameziweka pembeni, wamepiga dua zote, lakini kwa kuwa Mungu ametupenda zaidi, ametuwekea yaliyo makubwa mbele ya safari. Jana nilisema mle ndani, atakayebeza haya mafanikio yote awaze jambo moja tu, yeye wakati ana miaka 15, wakati ana miaka 16, wakati ana miaka 17 alishawahi kufanya jambo gani akaifanya Tanzania ikajadiliwa duniani kama ambavyo amefanya Serengeti Boys? Kama hana basi anisaidie kukaa kimya, awaache waliofanya waendelee kusema kwa manufaa makubwa ya taifa letu.